بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية، زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. نور على نور، نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. صدق الله العلي العظيم. الفاتحة.
وبركاته. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم وعليه منا أفضل الصلاة وأزكى التحية وأتم التسليم. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام.
اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اغفر لنا وتب علينا يا تواب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمهم كما ربونا صغارا. يقول تبارك وتعالى: هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. ويقول أيضا: والله متم نوره ولو كره الكافرون. ويقول عليه الصلاة والسلام: بعثت بالحنيفية السمحاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. ويقول الشاعر: الله أكبر، إن دين محمد وكتابه أهدى وأقوم قيلا، لا تذكروا كتب السوالف عنده، جاء الصباح فأطفئوا القنديل. معاشر الحاضرين, tuko katika siku ya mwisho ya muhadhara, na pengine itaonekana kwamba nimewekwa mimi mwisho, labda ni kwa sababu ya elimu. Yatakayefahamike kule kuwekwa mimi mwisho ni kwa sababu ya umri. Mimi katika wote waliofanya muhadhara na wapita kwa umri wote, lakini si wapiti kwa ilmu. Na yanena haya si tawadhu, na yanena kwa mfano, kwa sababu katika waliotoa muhadhara watu tisia, Mwenyezi Mungu kila mtu amempa chake ambacho hakupoa mwingine. Na ndio Qur'ani ikatuambia wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Sasa ni kweli mimi nitaweza kukusanya za elimu za watu tisia zote ambazo kwamba kila mmoja ana chake nikukusanye mimi? Si kweli. Kwa hivyo mimi nawapita kwa umri na wao wanipita kwa ilmu. Mimi wao hawana namna ya kunipita mimi kwa umri, na mimi sina namna ya kuwapita wao kwa ilmu. Kwa hivyo isionekane kwamba nimewekwa mwisho kwamba yeye ndio muhadhara, yeye ndio kuna maneno. La, haya tutakayo kuyanena ni yale yale yanenwayo siku zote. Labuda ikiwa wataka kunipita mimi kwa umri wao wagawanyane, mmoja ampe mwende umri mpaka unipite mimi, lakini ikiwa ni kufuatana hawanipati kwa umri. Kwa hiyo maudhui ambayo yametangazwa Uislamu katika Afrika Mashariki au katika eneo la Pwani ni maudhui muhimu, lakini kwa wanafunzi ni muhimu zaidi, kwa sababu ni tarehe, na tarehe ni lazima ijulikanwe, kwa sababu ulama watuambia ukitaka kumwangusha mtu mpokonye tarehe yake. Na ndio Qur'ani ikatuambia fa aina tadhhabun. Aina tadhhabun ni suala moja ambayo ndani yake pana suala tatu, kwa sababu ukimwambia mtu uenda wapi wewe, ni sharti iwe wataka kumjua alikuweko wapi na sasa uko wapi na sasa enda wapi. Fa aina tadhhabun. Sasa ni lazima tuelewe twatoka wapi, tuko wapi, twenda wapi. Kwa hiyo ni masala yana umuhimu wake kitarehe, kwa sababu ni lazima tuelewe tarehe yetu, na ni lazima tuelewe ulamai wetu, na ni lazima tutukue mafundisho kwa walioyafanya wao na sisi tuweze kuyafanya. Juu ya kwamba hatutoweza kuyafanya yote, lakini ala kulli hali, ikiwa jambo halipatikani lote, haliwatwi lote. Tarekhe ya Uislamu katika Sawahil. Sawahili ni jamu ya sahil, ufuo, pwani.
Na tarehe ya Uislamu katika Afrika Mashariki ni ndefu, lakini tutatagua zitu ambazo ni muhimu kwa sababu kuieleza tarehe yataka siku. Kwanza, Sahil, pwani ni wapi mpaka wapi? Kisha Afrika Mashariki ni nchi gani na nchi gani? Sahil ni kutoka Webe. Webe ni ardhi iko Mkodisho, upande wa kusini ya Mkodisho, mpaka kwenda Ngazija, mpaka kwenda hududi mipaka ya Mozambique, kuya kwetu huku Mombasa, Malindi, Lamu, Dar es Salaam, Tanga, Zanzibar. Hizi zote zaitwa Sawahil kwa sababu ni nchi ambazo zina bahari, zina pwani. Na Sharqi Afrika ni Uganda. Afrika Mashariki ni Uganda, ni Kenya, ni Tanzania. Ingawa na sasa Burundi na Rwanda zataka kufanywa ni katika Afrika Mashariki, lakini haziangia kwa mipaka ya jiografia ya kisasa. Sasa Uislamu uliingia lini? Na ni Waislamu gani wa mwanzo waliopokea? Na ulifanya kazi gani? Kabla ya kuyaeleza hayo na kabla kuueleza Uislamu, ni sharti tuelewe kwamba Uislamu ulipoingia Maka kulikuwa kuna miji huku ambayo kwamba yaishi watu, kwa sababu watu wenyewe walikuwa ingawa hawana dini maalumu, wana mila, wana dasturi, wana utamaduni wao, lakini dini bado, kwa sababu dini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni itikadi ambayo watu wengi waikubali. Mwanadamu yoyote akubali kwamba kuna dini, na mwanadamu yote akubali kwamba kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio ukauona kabla ya Uislamu kutuletea la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, watu walikuwa wakiabudu vitu mbalimbali. Kadhalika na walokuweko katika nchi hizi tulizoeleza na maeneo haya ya pwani, kulikuwa kuna watu na watu wakiabudu, wenye kuabudu bahari, wenye kuabudu mito, wenye kuabudu miti, wenye kuabudu majabali, wenye kuabudu jua, wenye kuabudu mwezi, kwa sababu kulikuwa hakuna itikadi ya Mungu ambaye ni huyu tuletewa na Uislamu. Na ndio ukaona kwamba itikadi ya kukubali Mungu iko, sababu mwanadamu akubali kwamba kuna Mwenyezi Mungu, lakini ni Mwenyezi Mungu gani afao kuabudiwa? Ndio Saidina Abubakar akatwambia, ariftu rabbi bi rabbi walaula rabbi ma ariftu rabbi, mimi nimemuyua Mola kwa kupitia yeye Mwenyezi Mungu ndio nikaweza kumuyua, na lau si Mwenyezi Mungu singelimuyua Mola. Saidina Ali atuambia al-ajzu anil idraki idrak, mtu akishindwa kuelewa basi huwa amejua kuelewa. Wewe ukimfikiria Mwenyezi Mungu, wewe taban hana mwanzo, hana mwisho, hana mahala, hana mtana, hana usiku. Yeye Mwenyezi Mungu ni yeye tu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukimfikiria, wala Uislamu haukuziwii kumfikiria Mwenyezi Mungu, mfikirie. Lakini wenye tauhid watuambia wa kullu ma khatara bibalik fallahu bikhilafi dhalik. Sura utakao kumuwaza Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ni kinyume na mawazo yako. Ni kama pepo, tuambiwa hakuna ito liloona wala shikio lilosikia wala mawazo ya mwanadamu hayaweza kusikilia namna ya kuifikiria pepo. Kwa sababu hiyo mfikirie Mwenyezi Mungu, lakini uamini kwamba uko Mwenyezi Mungu. Kama sura uaminio kwamba iko spaki, kuna nguvu maalumu, ukiwasha hapa swichi taa zitawaka, lakini huioni zile nguvu zenyewe, isipokuwa waamini tu kwamba ukifinya hapa taa zitawaka, basi ni kwamba kuna nguvu maalumu ambazo hazionekani.
Hata nakumbuka kuna mwalimu mkomunisti, yeye shuui, alikuwa haamini mambo ya Mungu. Yeye akiona kwamba mambo yote ni nature, ni tabia tu, na wako wenye tabia hizo. Basi siku hiyo katika kuwasomesha wanafunzi ataka kuonesha kwamba hakuna Mungu, akawaambia, je, mwaniona mimi kama mwalimu wenu? Wanafunzi wakamwambia, twakuona. Mwaliona hili jengo ambalo kwamba tuko ndani? Wanafunzi wakamwambia, twaliona. Mwakiona hiki choki ambacho kwamba mimi naandikia? Wakamwambia, twakiona. Mwaliona sabura hili ambalo mimi naliandikia? Twaliona. Mwamuona Mwenyezi Mungu? Hatumuoni. Basi hakuna Mungu. Maadamu haonekani hakuna Mungu. Kuna mwanafunzi pale pale akainua mkono akamwambia, mwalimu, nataka kukuuliza, nataka kuwauliza wanafunzi wandani wangu. Yule mwanafunzi Mwenyezi Mungu alimpa akili, akawa awauliza wanafunzi, mwaliona hili jengo ambalo kwamba sisi tumo? Suala zile zile aloluliza mwalimu kuwauliza wanafunzi, na yeye ikawa sasa amerudi awauliza wanafunzi, mwaliona hili jengo? Twaliona. Mwamuona mwalimu wetu? Twamuona. Mwakiona choki ambacho kwamba amekishika? Twakiona. Mwaliona sabura? Ambaye twaliona. Mwaiona akili ya mwalimu? Wanafunzi kwamba hatuioni. Kwamba basi mwalimu wenu mwandazimu, hana akili. Kwa sababu kitu kikiwa hakionekani ndio hakuna. Kwa hivyo na mwalimu hana akili maadamu hamuioni. Kwa sababu hiyo itikadi za watu zaamini kwamba kuna mtu Mwenyezi Mungu, lakini ni upi Mwenyezi Mungu? Ndio ule tuletewa na Uislamu tukaambiwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndio hata ulama wetu katika kuifasiri hii la ilaha illa Allah watuambia hakuna mola aabudiwao apeseo kuabudiwa kwa haki illa Allah. Sababu wako wola wengi, masanamu, wenye kuabudu jua, wenye kuabudu mwezi, lakini haziabudiwi kwa haki. Aabudiwao kwa haki ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndio la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sasa ni kwamba huku Afrika Mashariki, hili eneo la pwani tuliloeleza, kulikuwa wako watu wakiishi, lakini dini kila mmoja na yake. Na wenye tarehe watuambia kwamba eneo la Afrika Mashariki na pwani hii tuloieleza takriban ina miaka 4000. Na miaka 4000 kwa ithbati, si kwa maneno ya kubahatisha. Kwa hivyo utaona kwamba kulikuwa kuna watu wakiishi baina kwamba ni wenyewe wa Afrika, ni Waarabu ambao walikuwa wakija huku, kwa sababu wakati hono mpaka sasa, mpaka nchi za Kiarabu kupata utajiri wa petroli, ilikuwa Afrika Mashariki ndiyo sehemu ya utajiri. Na ndio ikawa watu kama sura tulikuwa tukiwaona sisi ni watoto, Waarabu wakija na mabomu na majahazi yao makubwa wakipakia boriti, basi na nyuma tuambiwa walikipakia mazao yote, mitama na mtee na buru na kila kitu, zikipatikana Afrika Mashariki. Mpaka ilipokuwa sasa nchi za Kiarabu zimepata utajiri, ikawa sasa na utajiri wa Afrika Mashariki na sehemu za pwani umepungua. Mpaka sasa hakutoki chochote huku Afrika Mashariki kwenda Arabuni, ni hizo boriti, na hizo boriti zimefungwa na serikali. Sasa watu waliokuwa wakiishi huku ilikuwa ni mtangamano wa Waafrika, wa Maportuguese, Maportugali, Waarabu waliokuwa wakisafiri kuya huku, kabila mbalimbali, kwa sababu zilikuwa ni sehemu za kutembeleana. Na wanazuoni kwa ushahidi ambao wameufuata wametuambia kwamba miaka 4000, na wengine wamethubutisha kwamba ni miaka takriban 2500, na hizo 4000 za kubalika kiakili, kwa sababu Wenye tarehe wanazuoni kama Ibn Batuta na Abul Hasan al-Mas'udi na Ibn al-Athir katika kitabu chake Al-Kamilu fi Tarikh atuambia, Ibn al-Athir ameandika tarehe kuanzia Nabii Allah Adamu mpaka wakati wake, kila yalotokea. Sasa atuambia Ibn al-Athir katika kitabu chake Al-Kamilu fi Tarikh, mpangilio wa mitumi kwanza ni Nabii Allah Musa, baada Nabii Allah Musa ni Nabii Allah Suleiman, baada Nabii Allah Suleiman ni Nabii Allah Isa, baada Nabii Allah Isa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa atuambia kwamba baina ya Nabii Allah Isa, baina ya Nabii Allah Suleiman mpaka Nabii Allah Isa ni miaka 600. Na baina ya Nabii Allah Suleiman, Nabii Allah Isa mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni miaka 571. Ukijumlisha hizo ni miaka 1171. Na mpaka sasa tukitukua hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukizitanganya ni 2000, tukiwa tutatanganya zote na kitu na 400. Lakini tutukua tarehe ya Uislamu ni 1438. Tukitanganya Nabii Allah Suleiman mpaka Nabii Allah Isa mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni miaka 200 na 2400. Sasa miaka 2400 yawezekana tu kwamba miji yetu hii iko toka wakati wa Nabii Allah Suleiman. Tofauti Nabii Allah Musa alipoa Taurat, Nabii Allah Suleiman hakupoa kitabu, Nabii Allah Isa akapoa Injil, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapoa Qur'an. Na haya yamethibitishwa na wanazuoni ambao hata si Waislamu. Katika ni mkumbukao ni Dr. Mark Hutton. Mark Hutton huyo ni mtafiti wa Mwamerika alokuja Lamu akawatukua wanazuoni wa wakati hono katika mwaka 1989, si mbali. Miongoni mwa waliokuweko katika wanazuoni ni mzee Said Hassan Said Ahmad Badawi na mzee Sheikh Abdullah Kadara Bakathir na Sheikh Ahmad Badawi ambaye kwamba ilikuwa ni education officer wakati huo, na baadhi ya ulama waliokuweko Amu. Wakenda Shanga. Shanga ni karibu ya Siu. Huyu ilikuwa ni mtafiti wa mambo ya elimu ya athar, elimu ya ardhi, geology. Kukenda kukafanywa utafiti, kukafukuliwa baadhi ya mashimo Shanga, kukatukuliwa zile ambazo zahitajiwa kutukuliwa, baada ya muda zikapimwa, akathubutisha kwamba Uislamu katika karni ya saba, ambayo karni ya saba ndiyo ile ile karni ya kwanza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atuambia huyo Dr. Mark Hutton kwamba Uislamu ulikuwa uking'ara, bendera ya pepea katika karni ya saba miladi. Sasa tukitukua karni ya saba miladi Uislamu ulikuwa ukipepea, ni maana kwamba Uislamu uliingia katika karni ya sita miladi. Karni ya sita miladi ndio ile karni ambayo alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alizaliwa kuanzia kuzaliwa Nabii Isa mwaka wa 571. Mwaka 571 kizungu yahesabiwa ni karni ya sita. 571, ile 71 ni karni ya sita, si ya tano. Sisi hisabu zetu za Kiislamu twahesabu sasa 1438 tutakuwa ni karni ya 14, mpaka ikiingia 1500 ndo tutakuwa ni karni ya 15. Kizungu sasa tuko 2016 yatukuliwa ni karni ya 21, haitukuliwi ni karni ya 20. Sasa ikiwa huyu Dr. Mark Hutton Ametuambia kwamba Uislamu ulikuwa ukipepea katika karni ya 7. Bila shaka kwamba Uislamu uliingia karni ya 6, ambayo karni ya 6 ndio ile ile karni aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa tutapata kwamba Uislamu uliingia Afrika Mashariki au uliingia Afrika bisurati ama kabla kusikilia Madina. Na haya ni kwa ushahidi, kwa sababu wale masahaba walogura kutoka Makka, Uislamu bado hauenda Madina, wakashukia Habasha, Ethiopia, ambapo kwamba Ethiopia ni jirani na Kenya. Masahaba 152 katika hijra zote mbili walikuja Habasha kuthubutisha Uislamu na kuutangaza. Sasa ikiwa Habasha ni jirani ya Kenya, iko katika janubi ya Kenya, yani upande wa kusini wa Kenya huku, ambapo kwamba ni mipaka na Kenya, Habasha, Ethiopia, ni maana kwamba ni Afrika. Kwa hivyo Uislamu uliingia Afrika kabla ya kushikilia Madina, lakini haikuthubutu kitarehe. Wale maswahaba waliokwenda Habasha ni sahaba gani alovuya vuya akasikilia huku kwetu Kenya? Lakini tukubali kwamba Habasha ni Afrika. Kwa hivyo Uislamu ulisikilia Afrika kabla ya kusikilia Madina. Na hawa walikwenda kwa sababu ya dhiki kubwa waliokuwa nazo na taabu waliokuwa wakiadhibishwa, wakaona bora wakimbilie Habasha. Mtume akamwambia nendani Habasha, fa inna fiha malikan la yudhlamu fihi ahad, kuna mfalume ambaye kwamba atawasaidia, hadhulumiwi mtu. Wakenda masahaba wakiongozwa na Jaafar bin Abi Talib, alikuweko Saidina Uthman, alikuweko Ruqayya binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wakaueneza Uislamu mpaka An-Najashi mfalme wa Habasha akasilimu, kwa sababu walifanya dawa. Sasa yawezekana sana kwamba ikiwa mfalme mwenyewe amesilimu na watu wa Habasha wampenda, bila shaka kuna na mawaziri waliosilimu, kuna na wafuasi waliosilimu, kuna na viongozi waliosilimu, lakini tutukue kwamba Najashi peke yake ndio aliosilimu. Kusilimu Najashi alipokufa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamswalia salatul ghaib, kwa sababu ni Muislamu, na hii katika tarehe yaeleweka. Sasa tutukulie kwamba Uislamu ulishukia Afrika kabla ya Madina. Je, huku Kenya uliingia kinamna gani? Hayo tutaeleza baada ya kueleza tarehe ya huku. Tukithubutiwa kwamba huku kulikuwa kuna watu wakiishi, bila shaka watu wenyewe walikuwa bado hawayawa ni Waislamu kabla ya Uislamu kuingia, ilikuwa wana na lugha yao pia wakiitumia, kwa sababu ilikuwa ni mtanganyiko wa makabila mbalimbali wakitumia lugha. Ni lugha gani? Ni lugha hii ya Kiswahili ambayo ni mtanganyiko wa Maportugizi na Waafrika na Wahindi na Waarabu, kukazalika lugha hii ambayo ilikuwa haihitaji maneno ya Kiarabu wala haihitaji maneno ya lugha nyingine yoyote, ni lugha mustakili mbali. Kwa mfano, kwanza ile miji ambayo kwamba imepatikana, miji iliyopatikana, mfano Mombasa, kukapatikanwa Kilwa, kukapatikanwa Marka, kukapatikanwa Mkudisho, kukapatikanwa Malindi, kukapatikanwa Mombasa, Lamu. Bila shaka haya ni majina ambayo yamebadilika sana mpaka kusikilia majina haya ambayo kwamba tunajua sasa. Kwa mfano, Mombasa ilikuwa haiyamkuliwi Mombasa tu, kulikuwa kuna majina takriban matano mpaka la sita ndio ikawa Mombasa. Mombasa kwanza ikiamkuliwa Faladi, taban Vijana zetu wa sasa na wengi hawalielewi hili jina. Ikiamkuliwa Kongowea, kisha ikamkuliwa Nyali Kuu, kisha ikamkuliwa Mji wa Kale, kisha ikamkuliwa Mvita, kisha ikamkuliwa Mombasa. Kama sura ilokuwa Madina, Madina ya Mtume ikiamkuliwa Yathrib, kisha ikamkuliwa Taiba, kisha ikamkuliwa Madinatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Lamu haikuamkuliwa Lamu tu kama sura ya mkuliwa sasa. Kwanza ilikamkuliwa Baralon, kisha ikamkuliwa Mreo, kisha ikamkuliwa Kiwanreo, kisha ikamkuliwa Amu, kisha ikamkuliwa Lamu. Sasa tukifuata miji yote ni namna hiyo. Lao tutataja miji yote yatakuwa marefu, lakini ni sura ya kumpa mtu kwamba haya majina yamebadilika. Na lugha pia ilibadilika, kwa sababu lugha ilikuwa ni yoyo tu Kiswahili. Lao wamfufua sasa mtu alokufa miaka 500 huku Uswahilini akaisikia lugha hii ya sasa tuitumiao sisi, hatofahamu kitu, kwa sababu imebadilika sana. Majina ya lugha yalibadilika wakati ulipoingia Uislamu. Ndio Uislamu ukaathiri sana, yakawa majina yote ya Kiarabu. Kwa mfano bahari. Bahari ni jina la Kiarabu na lilikuja wakati wa Uislamu umeingia huko. Uislamu uliingia lini tutaeleza hayo. Bahari ikiamkuliwa uziwa Kiswahili, au ikiamkuliwa nyongoza, sababu ni lugha ya Kiswahili safi. Samak ni Kiarabu, sasa tumuita samaki. Kiswahili ilikuwa akiamkuliwa nsi, mpaka sasa kuna lahaja za Kiswahili samaki wamuita nsi. Qalam, kalamu ni neno la Kiarabu, lakini Kiswahili cha asili kabla kutangamana na Uislamu, kalamu ikiamkuliwa udandi. Sahau, kusahau. Kabla ya Uislamu kuingia ilikuwa watu wakitumia neno liwa, na mpaka sasa baadhi ya lugha hutumika liwa, mliwaze, nendao kumliwaza liwa. Sasa ni sahau, ndio lugha ambayo yashikika upesi. Huzni ni Kiarabu, huzuni, lakini kabla ya hapo ikiamkuliwa mayondi, nina mayondi mimi na huzuni, au simazi, si simanzi shanzu, simazi. Au kiamkuliwa sikitiko, ambapo kwamba hili ni tamko la kubalika mpaka sasa, sikitiko. Furaha, farh, Kiswahili ilikuwa ni kushasha au kongwe au kuterema. Sasa zimepotea hizi zote, imekuwa ni furaha. Sasa tungie Uislamu uliingia lini huku Afrika Mashariki mpaka kukapatikana mabadiliko haya? Baada ya kueleza kwamba maswahaba kusikilia Habasha ndio kitono cha Uislamu kuingia Afrika, sasa tutukue huku kwetu uliingia wakati gani Uislamu? Kwa namna watu ambiao wenye tarehe uliingia mwaka 80 Hijiria. Mwaka 80 Hijiria ni ile ile karni bora ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu karni ni miaka 100, na hapa 80 bado haziyapata 100. Hata tukitukua kwamba Mtume aliishi Maka miaka 23, lakini 13 Mtume ilikuwa bado miaka 10 Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa bado hayapo utume. Miaka 20 kweli Mtume hayapo utume. Mpaka alipopoa utume ilikuwa ni miaka 40, akaenda akaishi Madina miaka 13. Tukitukua na hizi 80 ni 93. Kwa hivyo tutapata kwamba miaka 80 kuingia Uislamu katika khilafa ya Abdul Malik bin Marwan ni ile ile karni bora aloinena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairu qarni khairu qurunikum qarni, bora ya zama zenu ni zile zama zangu mimi, miaka 100. Thumma alladhina yalunahum, Thumma alladhina yaluna. Kisha Mtume akatuambia baada ya hao miaka 100 zangu, kisha ni miaka 100 zitakazokufuatia, kisha ni miaka 100 zitakazokufuatia, miaka 300. Kwa hivyo Uislamu uliingia katika miaka 100 ya kwanza ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia ni katika karni bora. Uliingia kinamna gani? Kulipokuwa kuna utawala ya Bani Umayya, utawala wa Bani Umayya ambao kwamba ulikuwa umetawala Iraqi, Basra na nchi za Kiarabu, Omani huku kulikuwa kuna utawala mwingine. Ilikuwa ni tawala mbili hizi hazielewani. Wakatoka watu wa Oman kwa kikosi kutaka kwenda kupindua serikali ya Banu Umayya. Ilikuwa imetawala Iraqi na Basra na Misri. Na kwa bahati kikosi chenyewe kikiongozwa na watoto wa Aljulanda. Aljulanda, Ubadi bin Aljulanda alikuwa na vijana wawili, Suleiman na Said. Wakaongoza hiki kikosi, wakaja huku. Kwa bahati kikosi chenyewe kikashindwa na zikosi za Bani Umayya, wakakimbia nani? Saidi na Suleiman. Bila shaka wao ikiwa walikuwa ndio viongozi, walikimbia na baadhi ya watu waliokuwa nyuma yao. Said akashukia Amu na Pate, na Suleiman akashukia huku Mvita, Mombasa. Wao walikimbia ni siasa na watu waliokuwa nyuma yao, lakini bila ya shaka madamu ni Waislamu watautangaza Uislamu. Hii ni ndia ya pili ya Uislamu kuingia Afrika Mashariki. Ndia ya tatu ni Waarabu waliokuwa wakifanya biashara kutoka Yambu, kutoka Hijaz, kutoka Yaman, kutoka Misri, kutoka katika Al-Khalijul Arabi, katika nchi za Kiarabu zote. Wakawa sasa huja kufanya biashara huku kwa sababu utajiri uko katika Afrika Mashariki kabla kupatikana utajiri katika nchi za Kiarabu. Kuingia wao huku kukaanza sasa kutangamana na wenyewe, na kwa sababu Uislamu ni dini ya tangamano, watu wakaanza kusilimu. Na tukubali na tarehe ya kubali kwamba Waislamu wa mwanzo ni hawa Abnaul Julanda, Said na Suleiman, na waliokuwa nyuma yao, lakini walikuwa ni maibadhi. Na tarehe yatuambia kwamba Afrika Mashariki ilitawaliwa na maibadhi kabla kutawaliwa na masunni, kwa sababu Oman ilikuwa imetawali hii Alhizamu Sahili, mwambao wa pwani, kabla kutawaliwa na masunni. Lakini kwa sababu maibadhi kama sura tu waelewao walikuwa hawana tangamano kubwa na wenyeji, yakawa madhhabi yao hayakupata support, hayakupata wafuasi. Wakaja Waarabu kutoka nchi za Kiarabu, Yambu, Hijazi, pande za Najdi, Misri, Al-Khalijul Arabi, Hadhramuti, Yaman, wakatangamana na wenyeji, na kwa sababu walikuwa ni wafanyi biashara bora, ikawa sasa wao wameitawala hii Afrika Mashariki, na ikawa usunni umeufinika uibadhi. Hii ni tarehe ya kubalika, na mpaka sasa utaona kwamba usunni Afrika Mashariki ni mwingi kuliko uibadhi, kuliko ushia, kwa sababu Waarabu wenyewe wa Kisunni Hadharima walikuwa wapesi sana kufanya biashara, wapesi kuoana, wapesi kutangamana. Ikawa miongoni mwa walokuja ni wanazuoni ambao walikuwa wakiwafundisha watu elimu. Sasa tutapata Uislamu katika Afrika Mashariki uliingia kwa njia tatu. Kwa maswahaba walogura kutoka Makka kwenda Habasha, kwa hawa auladul Julanda Said na Suleiman kama sura tulieleza, na Waarabu waliokuja kufanya biashara na kuzengea kazi na kuoana na kuguria huku kukapatikana miji hii ya kwetu kwa majina haya ambayo sasa twayaita. Sasa mara nyingi sana utaona wageni wakija katika miji yetu hii au mahali popote, huwa wakiuliza Uislamu uliingia lini? Kwa sababu kuingia Uislamu katika nchi ndio kuingia ustaarabu, ndio kuingia utamaduni, ndio kuingia uwanadamu, ndio kuingia dini, ndio kuingia kila kitu kizuri. Ndio ukaona tarehe ya ulizwa mno Uislamu uliingia lini, kwa sababu Uislamu ndio dini ambayo yakubaliwa na mitume wote. Angalia Nabii Allah Ibrahim na Nabii Allah Ismail, waombe Mwenyezi Mungu, Rabbi ja'alna muslimaini lak wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Nabii Allah Ibrahim, Nabii Allah Yaqub, wasa biha Ibrahim banihi wa Yaqub ya baniya inna Allah astafa lakumuddin fala tamutunna illa wa antum muslimun. Nabii Allah Yusuf, Rabbi qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fi ad-dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis-salihin. Sababu Uislamu kuingia mahala ndio dini, ndio ada, ndio ustaarabu, ndio utamaduni, ndio mambo yote. Sababu Uislamu ni dini ya haki, na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia inna dina indallahi alislam. Mwenyezi Mungu akatuambia waman yabtaghi ghaira alislam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Tukionesha mifano miwili mitatu ya Uislamu, na ndio dini ambayo sasa yatawala ulimwengu. Uislamu imekuwa ni kama kinga cha moto, hauzibiliki hata ukapingwa na sura upingwao. Ndio Mwenyezi Mungu akatwambia katika aya tulizosoma hizi mwanzo, walladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun. Aya nyingine, walau kariha alkafirun. Hapa tuoneshe uzuri wa Uislamu mpaka kawa waulizwa uliingia lini huko. Uislamu miongoni mwa uzuri wake una mipango, si mipango ya kuwata milango wazi, wala si mipango ya kufunga milango. Ni wasatia. Uislamu una ukati, na miongoni mwa ukati wa Uislamu ni kwamba umewapa ruhusa watu waoe, lakini sio kama sura waliokuwa wakioana nyuma kabla Uislamu. Mtu ilikuwa haziwiwi awaoe wake awatakao 10, 20, 100. Uislamu haukutubana ukatuambia kwamba la, madamu mtu yeye ni shekhe atautumikia msikiti, ikiwa ni mwanamume asioe na ikiwa ni mwanamke asiolewe. Uislamu haukutufanya hayo. Uislamu umetuambia tuoe kwa namba maalum, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba, bas tusipite hapo. Na haukutwambia kwamba nyinyi maadamu mwatumikia dini msioe, ambapo lao ukalinganisha na dini nyingine, mathalan Catholic, mpaka sasa watumikiao nyumba za ibada, makanisa, wanaume hawafai kuoa na wanawake hawafai kuolewa. Fanya lingine lolote utakalo kulifanya, fanya mpaka ibilisi awe ni mwanafundi, lakini hufai kuoa na hufai kuolewa. Uislamu haukubali, maumbile ya mwanadamu haukubali kwamba mtu aketi asioe. Lakini Uislamu umetufunga ukatuambia kwamba la, musioe tu bila ya mipango. Ukatuambia hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-radha'a wa ummahatu nisaikum wa rabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u baina al-ukhtayn illa ma qad salaf inna Allaha kana ghafuran rahim. Huyu usimuoe, huyu muoe, huyu ni maharimu yako, huyu si maharimu yako, ambapo huwezi kuyapata haya katika dini nyingine. Dini nyingine watu huoana tu kama hayawani. Pangine mtu hamuoi babake, lakini ndu yake, khalati yake, mwana wa ndu yake huolewa tu, hakuna mipango yoyote. Kwa hivyo uzuri huu ndo ukaufanya Uislamu waulizwa uliingia lini katika nchi yoyote. Kadhalika katika mazuri ya Uislamu ni mambo ya deni haya. Mambo ya deni haya, angalia wafanyao biashara katika ulimwengu wenye tarehe watuambia ni 75%, 75 katika 100. Wengine ni wakulima, wengine ni wavuvi, wengine ni walimu, wengine wameajiriwa katika mashirika na serikali. Lakini wote wanadamu wote kazi haiendi ila kwa deni. Mkulima atakopesha akopeshwe, mvuvi kadhalika, mwalimu, karani, mfanya kazi serikalini, katika mashirika lazima utakopesha au utakopeshwa. Sasa Qur'ani kwa sababu ni kitu ambacho cha watanganya watu wote ulimwenguni, ndio ikatuambia ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin faktubuhu ila ajalin musamma waliyaktub bainakum katibun bil adl wala ya'ba katibun an yaktuba kama 'allamahu Allah, wala ya'ba katibun an yaktuba kama 'allamahu Allah. Andikani deni, sio watu wakopeshani kiholela, na ndio kuna matatizo mengi na kutofaulu kwingi kwa biashara ni deni. Sasa deni kwa sababu ni kitu muhimu, ndio tukaambiwa tuandike, ila ikiwa umemkusudia mtu kumsaidia basi, lakini madamu ni biashara lazima deni iandike. Na utaona aya ndefu katika Qur'ani ni aya ya mambo ya deni. Huno ni katika jumla ya uzuri wa Uislamu ambao kwamba waulizwa uliingia lini katika nchi yoyote. Miongoni mwa uzuri wa Uislamu ni hijab, wanawake kuisitiri na kuifinika, kwa sababu hakuna namna ati huyu ni shemeji, ati huyu ni rafiki yangu, ni classmate wangu, ati huyu tufanya kazi pamoja, iwe wewe utamtia nyumbani tu, hakuna junah. Bila shaka mambo yataharibika, hakuna usalama baina mwanamume na mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia hakutangamani mwanamume na mwanamke ila watatu wao ni shetani, ni ibilisi. Sasa shetani ibilisi hutengeza au huharibu. Kwa hivyo usiamini kabisa kwamba huyu ni shemeji yangu au huyu tumesoma naye pamoja au huyu ni best friend wangu. Lazima watu wawe na ghera na wivu na wake zao, na ndio Uislamu ukataka watu waifinike wanawake. Ikashuka aya wa qul lilmu'minati yaghludna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha waliyadhribna bikhumurihinna ala juyubihinna, mpaka mwisho wa aya. Akaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nabii qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna. Biye wake zako, banati zako, Waislamu wote wanawake waifinike, kwa sababu ni katika mahasini al-Islam. Ndio mmoja kisis, au kwa lugha nyingine ilikuwa ni padri, alikwenda kwa shekhe wa Kiislamu akamwambia, mbona nyinyi mwawabana wanawake, lazima waifinike? Ule alimwambia, nyinyi katika sherehe zenu sikutoa paramandi na chakuleti. Je, ikiwa umekwenda mathalan umeona kuna chakuleti mbili, moja wazi yapandwa na ndi, yang'ong'wa, Kiswahili yang'ong'wa na ndi, na moja imefinikwa karatasi, utatukua ipi?
Kwamba nitatukua kwenye karatasi, kwamba basi ndio Uislamu. Kule kuifinika mwanamke ni kuiepua na uchafu. Na ndio ukaona hata wewe pia ukienda hoteli chakula kiko wazi chazungukwa na ndi, utaangalia kile ambacho kwamba kimefinikwa kwa sababu hakina uchafu. Ndio Uislamu. Miongoni mwa mema ya Uislamu ni wanawake kuvaa hijab. Miongoni mwa mema ya Uislamu ni kwamba Uislamu haukubali watu wapokonyane mali, wauane, wavundiane heshima. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wala yaznun. Na angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Hijjatul Wida, ambapo dasturi mtawala hutuba yake ya mwanzo na hutuba yake ya mwisho kuwata utawala huwa mzito sana, kwa sababu mwanzo wa kutawala lazima apange maneno na mwisho wa kutawala lazima aage. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Hijjatul Wida, ambapo kwamba Hijjatul Wida Mtume ni hiyo hiyo, hata ulama wayamkuwa Hijjatul Islam, kwa sababu Mtume alihiji hija moja tu, hiyo hiyo ndio ya mwanzo ndio ya mwisho. Alitoa khutba akawaambia masahaba, ayuha nas inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum ka hurmati yawmikum hadha, mali yenu, damu zenu kuuana, heshima zenu watu kutukanana, hayafai hayo. Mwenyezi Mungu ameyaharamisha kama sura aliyoharamisha hii Makka na siku hii ya Arafa na mwezi huu ambao kwamba tunao sisi, yani Dhulhijja, katika al-ashhur al-hurum. Utaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja zitu zitatu: mali, heshima na kuuana, kwa sababu ndizo zitu ambazo zimetawala katika makoti, mahakama ya ulimwengu. Kriminali zote ukitembea makoti ya nchi zetu na nchi za ulimwengu, utaona watu ni kuuana, ni kupokonyana mali, ni kuvundiana heshima. Ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyahimiza haya kutuonesha uzuri wa Uislamu. Miongoni mwa uzuri wa Uislamu ni kwamba Uislamu umetuambia innamal khamru wal ansabu, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaitan an yuqiya bainakum al adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salati fahal antum muntahun. Tukaharimishiwa ulevi wa aina yoyote, kwa sababu mwanadamu akiingia katika ulevi basi huwa tayari ameukosa uwanadamu wake. Uraibu wowote, wanazuoni mpaka sasa hizi tumbaku na tambuu na sigara wana mivutano kwamba zafaa hazifai. Je, tukaenda kwenye tembe, tukaenda kwenye sindano, tukaenda kwenye unga, tukaenda kwenye miraa, tukaenda katika hiyo khamri yenyewe, tukaenda katika makamari, tukaenda katika kupiga ramli na uganga, bila shaka ni zitu hazifai. Haya yote ni katika uzuri wa Uislamu, kwa sababu ulevi aina yoyote utakupotezea wakati, utakupotezea mali, utakupotezea afya, uraibu aina yoyote. Kwa hivyo usiulize uraibu hunu ni halali au ni haramu, madamu yapotea afya, hilo halina shaka. Yapotea mali, halina shaka. Wapoteza wakati. Yeo vijana wa miaka 30 zunguka kwenye makemisti kwenda kuzengea dawa za kuwasaidia. Na tukinena dawa za kuwasaidia, sote ni watu wazima hapa, tumefahamiana, kuna na wanawake na hapa ni msikitini. Miaka 30 Na 35 wataka tembe za kuwasaidia mambo ya kinyumbani. Kwa sababu gani? Ule uraibu wao umewaondoshea nguvu mpaka imekuwa mambo hawayawezi nyumbani. Sasa unene kwamba si haramu kitu cha kupotezea wakati, cha kupotezea mali, cha kupotezea afya. Wazimu si lazima uwe mtu bwana, wala si lazima kwamba wewe unye uipake, wala wazimu si lazima umkufuru Mwenyezi Mungu. Wazimu ni kule kule na maneno ambayo hayana mezani, maneno ya kupuzukwa, maneno ya kutekesha, maneno yasiokuwa na kichwa na maguu. Ndio nakumbuka kuna wawili walikuwa wakila uraibu wao, kila uraibu wao wako kwenye ufuo wa pwani, hula nakhwa zimewapanda hawaitambui. Na ilikuwa ni tarehe 14 Lailatul Rabi Ashar, mwezi ukitoka huo uking'ara kabisa, mwekundu kwanza. Sasa ulipotoka mwezi baina magharibi, wakawa hawa wawili huulizana, kweli lile ni jua au ni mwezi? Ikawa sasa hushindana, la ni jua, ni mwezi, ni mwezi, ni jua. Kukapita watatu wao. Watatu wao naye ametia kwenye tamvu hili limefura kama ipu lataka kupasuka, mangine ameyatia kwenye kapwa. Wale jamaa wakamuuliza, bwana, sisi tushindana, lile ni jua saa moja magharibi au ni mwezi? Huyo akamwambia, bwana, sikizana, mimi ni mgeni, siketi mji huu, siwezi kutambua ni jua. Sasa uharamu ni upi ikiwa watu hawafahamu jua, hawafahamu mwezi usiku? Kwa hiyo Uislamu katika uzuri wake ukatuharimishia mambo kama haya. Basi hayo ni makubwa. Miongoni mwa uzuri wa Uislamu, hata mambo ya majina haya, majina ya uhirimu hayafai. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa'i asa an yakunna khayran minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismul fusuqu ba'da al iman waman lam yatub fa ulaika humudh dhalimun. Wala tanabazu bil alqab, musitane majina ambayo yahirimu, majina mtu hapendi kuitwa jina kama hilo. Umwamkwe mtu firiji kwa sababu ni mnene, au kipipa au kisoli au kipanga, majina ambayo kwamba mwenyewe hayapendi. Sasa Uislamu hata mambo kama hayo pia miongoni mwa uzuri wake hautaki. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia mambo matatu ndio yajenga sana urafiki. Jambo la kwanza, umuite mtu kwa jina alipendalo, kwa kabila yake au kwa jina ambalo alipenda. Jambo la pili, umsalimie alayhi. Thalathun yusfina laka wudda akhi, tusallimu alayhi, kwanza umpise salamu. Watuwasia lahu fil majalis, umpe nafasi. Amekuja mtu hakuna nafasi, muite, mweke karibu na wewe. Wataduuhu bi ahabbi asma'i, muite kwa jina ambalo alipenda. Utajenga urafiki. Sasa utaona ni mambo ambayo haya huyapati katika dini nyingine, huyapata katika Uislamu. Ndio hata nakumbuka kuna wakati kumeawa msikitini, Saidina Abubakar akamwona Saidina Ali ameingia, hakuna nafasi. Saidina Abubakar akaikazakaza, akampa nafasi Saidina Ali. Mtume likamfurahisha sana. Mtume alikuwa akiangalia, hawezi kumwambia mtu ondoka. Saidina Abubakar akaikazakaza, ndo Qur'ani ikatuambia, ya ayyuhalladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahillahu lakum. Mtume likamfurahisha sana. Saidina Ali akaketi baina ya Abubakar, uwavuni mwa Saidina Abubakar, kisa ni Saidina Abubakar, kisa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia masahaba, akamwambia Saidina Abubakar khasa, la ya'rifu al-fadla li ahli al-fadli illa dhawul fadl. Hakuna aiwa ubora kwa watu ambao kwamba ni mabora ila iwe mtu mwenyewe auyua ule ubora. Kwa hiyo Uislamu umetufundisha mambo kama hayo pia. Uislamu katika uzuri wake watuambia, idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha, mukiamkuliwa, yani mukiamkiwa, jibuni maamkizi bora, au rudduha, au rudisha ikiwa huwezi kujibu uzuri zaidi. Mathalan, mtu amekwambia asalamu alaykum, mwambie wa alaykumus salam wa rahmatullah. Amekwambia asalamu alaykum wa rahmatullah, mwambie wa alaykumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amekwambia asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, mwambie wa alaykumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakuna zaidi ya hapo katika sharia, lakini mvute, mshike bega, mwambie hali ya nyumbani, vijana wake, kazi. Taban atafurahi kwamba wewe umeipokea ile salamu yake, umeyapokea maamkuzi yake kwa uzuri. Hayo yote twayapata katika mafundisho ya Uislamu. Uzuri wa Uislamu. Miongoni mwa uzuri wa Uislamu ni mema hulipwa kwa mema na maovu yakalipwa kwa uovu. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, hal jazaa'u al-ihsan illa al-ihsan. Akufanyiao wema mlipe wema, na akufanyiao uovu madamu waona kwamba huyu amefanya ni kusudi, na wewe mlipe mpaka aone kwamba huyu si mtu wa kutezewa. Mtu mathalan amekutia chanda, chanda kwa lahaja ya Kiamu, kidole katika mdomo, ukikisonda siku ya pili atakutia mkono mzima. Lakini ukimuuma kile kimoja alokutia mdomoni, siku ya pili hasubutu hata kukuwekeza. Uislamu watufundisha haya na watufundisha wema, hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan. Basi Uislamu watufundisha wema mpaka katika kutinda. Tuambiwa tutinde namna kadhaa, kisu tukitie makali, baada ya kumtinda ule hayawani tumuate atatae. Hata Waswahili hukwambia kutataa si dawa ya kufa, madamu umemtinda atakufa tu. Sio wewe umemfunga maguu hayawani taabani, ndio sasa wenda kutia kisu makali, baada ya kumtinda umembana, hawezi kuitataa, hawezi kuisaidia. Sio mafundisho ya Uislamu kwa hadithi, idha dhabahtum fahsinu dhabha wa idha qataltum faahsinu alqatla, ambapo haya huyapati katika dini nyingine. India kuna baadhi ya ada, watu wakitaka kumtinda ng'ombe au haswa ng'ombe, basi kwanza humkata maguu akaketi tiati, hawezi. Wengine wakawa wamemshika sasa, kisha wakaanza kumtuna, na huku ng'ombe huangalia, wakamtuna, kisha wakamkata matumbo, ng'ombe bado uhai tu, mpaka wamkate zitu za ndani ndio ng'ombe afe. Hayawani. Uislamu katika wema wake umetufundisha mambo kama hayo tusiyafanye. Sasa je, Uislamu hunu ambapo kwamba waulizwa kila wakati, tuna wajibu wa sisi tuupokee. Na ulifanya kazi gani ulipongia huku Afrika Mashariki kama sura tulieleza? Kama sura tulieleza kwamba Uislamu uliingia kwa njia tatu tulizofahamisha, na ukatoa wanazuoni na ulama ambapo hawana tofauti na ulama waliokuweko mahali popote ulimwenguni, walosoma zikasomeka, waloandika zikaandikika, walokuwa na tabia mzuri kama sura alokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika tulowasikia ambapo kwamba hatukuwaona wanazuoni walosoma kisawasawa, mmoja ni Sheikh Khamis bin Ali bin Abdullah Al-Mandiri, huyu alikuwa kadhi wa hapa Mombasa. Sheikh Ali bin Abdullah bin Nafi' Al-Mazrui, huyu ni babake Sheikh Al-Amin Al-Mazrui, ambako Sheikh Al-Amin aliwahi kuwa chief kadhi pia, babake Sheikh Ali. Sheikh Muhammad bin Qasim bin Said Al-Ma'mari, Huyo alikuwa kadhi pia hapa Mombasa. Miongoni mwa wanazuoni wa Kiislamu waliopokea Uislamu Afrika Mashariki ni Said Abdurrahman bin Ahmad As-Saggaf, huyu akiitwa Sheikhul Islam. Mombasa kwanza ilikuwa ni makadhi tu kama sura tulioeleza hawa. Chifu kadhi wa mwanzo alioteuliwa ni huyu Sheikhul Islam Said Abdurrahman bin Ahmad As-Sagafi kutoka Siu, akapewa jina la Sheikhul Islam, alokiketia kiti miaka 20. Miongoni mwa wanazuoni waliosoma zikasomeka baada ya kuingia Uislamu ni Sheikh Muhammad bin Umar bin Said al-Baqur Bakori, katika kabila zilikuweko Misri kisa zikashukia Amu. Hawa ni katika walosoma zikasomeka. Na katika walosoma baada ya kusoma wakaandika, na baada ya kuandika tunazo zitabu zao mpaka kesho. Kwanza ni Sheikh Al-Amin bin Ali. Sheikh Al-Amin babake kijana wa Sheikh Ali ilikuwa ni mwanachuoni, alikuwa chief qadhi baada yake, baada ya kushikwa chief qadhi na Sheikh al-Islam, na akaandika Tuhfatul Ahbab fi ma'rifati al-qiblati wa awqati as-salati bil hisab kwa lugha ya Kiarabu. Akaandika kitabu Ikhtilafu al-Matali' kwa lugha ya Kiarabu, akaweka Jaridatul Islahi kwa lugha ya Kiarabu. Mpaka kesho ukimuonesha mtu zitabu kama hizi atakwambia kweli ilikuwa ni mwanachuoni kama wanazuoni wengine wowote ulimwenguni. Katika walioandika ni Sheikh Ali bin Muhammad al-Maawi, katika wanazuoni wa Kiamu, mwanafunzi wa Al-Habib Saleh bin Ali Jamalil Layl, aliandika kitabu Sulam min Nuhudh fi Irtiqai Duraj al-Urudh, akaandika diwani mzima ya mashairi. Lao twasoma tu baadhi ya abiyati zake, basi utaona labda tuko Misri hapa au tuko Maka au tuko Madina, lakini hatutakuwa na haja ya kutoa mifano kwa sababu muhadhara utakuwa mrefu. Katika walioandika ni Al-Habib Said Ali bin Said Ahmad Al-Badawi, aliandika At-Tariqatu Sahla li ma'rifati al-awqati bil wajihat at-Tariqatu Sahla li ma'rifati al-awqati wal qibla, risala ambayo ilmu al-miqat. Akaandika Nuzhatun Nadhar fi mustalah ilmu al-athar, mustalah al-hadith kwa Kiarabu, ambayo kwamba mustalah al-hadithi hii ni nadhmi ya Nukhbatul Fikr ya Ibn Hajar. Akaandika Bullatul Uwam fi ahkami dhawil arham, kitabu ambacho chaeleza mambo ya urathi. Kwanza urathi faraidhi ni fani ngumu yenyewe peke yake. Kisha katika kwamba ni fani ngumu, kuna dhawil arhami ina ugumu wake. Kisha baada ya kwamba dhul arhami ina ugumu wake, ameitungia kitabu kwa mashairi, ugumu yula ugumu yula ugumu, ambapo sasa katika tulonao mashehe yataka fahali wa kukisoma, hata kukifasiri, kukisoma. Na wako hatuneni kwamba hakuna, lakini yataka mtu. Al-Habib Said Ali akatunga kitabu Khairun Nada, nazmi ya Qatrun Nada, mambo ya nahau kwa mashairi. Akatunga Turfatul Ashab, mambo ya miqati kadhalika kwa mashairi. Na hii ni Turfatul Ahbab ni nazmu ya Tuhfatul Ashab. Turfatul Ashabi ni nazmu ya Tuhfatul Ahbab. Tuhfatul Ahbab ni hichi kitabu tulokieleza mwanzo, kiliandikwa na Sheikh Al-Amin. Sheikh Al-Amin alimsomesha Al-Habib Said Ali. Baada ya kumsomesha kitabu hiyo Tuhfatul Ahbab, Al-Habib akakitukua Tuhfatul Ahbab, akaenda akakitungia mashairi, kisha akamrudishia shekhe lake Sheikh Al-Amin, akamwambia matunda ya elimu niloisoma kwako ni haya. Al-Habib akatunga Turfatul Khullani fi Fanni al-Bayan, mambo ya balagha. Akatunga Al-Madma'u al-Hatil ala Da'i Sawahil, tarehe ya Sheikh Abdullah al-Husni. Sheikh Abdullah al-Husni ndio alopigana kufunguliwa Madrasatul Falah. Amezikwa Mbeya Masjid Anisa. Tarehe yake Al-Habib Said Ali ameiandika, na ni zitabu tunazo takriban zitabu zinane alizoandika Al-Habib. Katika wanazuoni ambao kwamba tunao kwa sasa ni Said Ahmad Badawi mwenye baba. Kitabu chake maarufu ni An-Nususu Sariha fi al-Aqidati Sahiha, kitabu alokusanya mambo yote haya yenye utata, furu'i hizi ambazo kwamba watu wavutana. Amekusanya aqwali ulama, ameatia. Hata kuna mmoja katika Waarabu alimwambia, lakini Said Ahmad, wewe hukutunga kitu, umekusanya hapa, umetoa hapa, umeyaweka kwenye mahali pamoja. Akamwambia, na al-Imamu Nawawi alipotunga Riyadhu Salihina naye hakutoa maneno yake, ametukua hadithi, ametukua aya na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno ya ulama amewatia. Lakini aambiwa kwamba kitabu Riyadhu Salihina cha al-Imamu Nawawi, kitabu maarufu An-Nusus Sariha, ambacho kiko katika masoko ya ulimwengu mpaka Saudia chauzwa. Kitabu alami, si kitabu cha kwetu, kitabu ambacho wanazuoni wa ulimwengu waona kwamba ni kitabu kimeandikika. Miongoni mwa wanazuoni ambao wameandika ni Sheikh Siraj, Sheikh Siraj Ar-Rahman An-Nadawi, Sheikh Siraj maarufu tulikuwa naye hapa Mahad ya Kisauni, Mwenyezi Mungu amrahamu. Ameandika Al-Islam kwa lugha ya Kiarabu, ameandika Al-Khulafa Ar-Rashidin kwa Kiarabu, ameandika Al-Mustafa kwa Kiarabu. Hawa ndio ulama walioitumikia ilmu kwa kusoma na walioitumikia ilmu kwa kuandika. Haina maana kwamba tukiwataja hawa ni kwamba Mombasa ilikuwa hawana zuoni, hakuna wanazuoni wengine, au Amu kulikuwa hakuna wanazuoni wengine, au Malindi au kwingine kokote. Tuwataja hawa kwa ushahidi kwamba wameandika, na ukitaka kuitambua elimu yao soma zitabu zao. Wako wanazuoni Mombasa mpaka kesho walioandika, lakini kwa lugha ya Kiswahili. Kwa lugha ya Kiswahili ni yoyote aweza kuandika kwa sababu ni lugha yetu. Kuna ulama ambao kwamba wameandika zitabu. Mmoja Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi, mwanachuoni aliandika tafsiri ya Qur'ani kwa Kiswahili, na zitabu zake zingi ni kwa lugha ya Kiswahili. Sisi tumetukua kipimo cha watu walioandika kwa lugha ya Kiarabu. Haina maana kwamba aandikao kwa lugha ya Kiswahili si mwanachuoni, ni mwanachuoni, lakini ni tofauti. Katika wanazuoni walioandika kwa lugha ya Kiarabu ni Sayyid Al-Ustadh Said Muhammad AlBeidh, ameandika Tayy al-Barahil, Tarikh as-Sawahil, tarehe ya huku Sawahil hii tuine nayo. Ameandika diwani ya mashairi. Na wote hawa Al-Habib Said Ali, Said Ahmad, Sheikh Muhammad bin Ali, Ustadh Muhammad, wote wana diwani ya mashairi. Ukizisoma shairi zao hakuna tofauti na shairi ambazo zimeandikwa nchi ya Kiarabu yoyote. Tukiyazungumza haya kwa wanazuoni ambao kwamba tulikuwa nao hapa, ambapo pengine hatuna ushahidi nao, ni Sheikh Muhammadul Ghazali ambaye alifungua madrasa yake huku Kibokoni akaiita Al-Madrasatul Ghazalia. Mahali panyewe ni huu msikiti wa Badawi Mwenyanana, msikiti Mahuru, ilikuwa pale madrasa ingawa sasa imepotea. Sheikh Muhammad Qasim Al-Mazru'i alikuwa chief qadhi. Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi tumemweleza. Sheikh Muhammad bin Ali Al-Breki, Sheikh Breki, mzee wetu Said Abdurrahman Sharif Khitami, wote hawa walikuwa ni wanazuoni Walioitumikia ilmu kwa kusomesha, kwa kuitangaza. Hawa tuliozungumza mwanzo tunazo zitabu zao ambazo inshallah taala Mwenyezi Mungu atupe taufiki tuweze kuzipijisha na kuziawanya, ulimwengu upate kushuhudia kwamba na huku Afrika Mashariki kulongia Uislamu katika karne ya mwanzo wanazuoni wake ni hawa. Tukihisabu Kenya, tukihisabu Tanzania, Sheikh Hassan bin Umair Ash-Shirazi aliandika tafsiri ya Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, alioandika sherehe ya Safinatun Najah, alioandika sherehe ya Tabaraka Dhul Ula. Tukihisabu Zanzibar, Sheikh Burhanul Mukalla ambayo ana diwani ya mashairi, aliandika maqama. Maqama kwa wanafunzi waelewa ni kitu gani, uhodari na kuonesha ubingwa wa lugha ya Kiarabu. Sheikh Abdul Aziz bin Abdul Ghani Al-Amawi, Sheikh Suleiman Al-Alawi, Sheikh Said Mansab, Said Hamid bin Ahmad Mansab, wanazuoni wa Unguja. Wanazuoni wa Juzur al-Qumur, Said Abdurrahman bin Ahmad Ali Sheikh Abi Bakar bin Salim. Wanazuoni wa Uganda, Sheikh Zubair Kayongo. Hao wote ni wanazuoni. Ukizisoma tarehe zao na tabia zao na zitabu zao, utaona kwamba Uislamu Afrika Mashariki umefanya kazi. Maashara alhadhirin, saa imekoma na tuloyapanga tunataka kuyamaliza. Kwa hivyo tuombeni ruhusa kwa mratibu mkubwa Ustadh Badru atupe ruhusa tumalize haya tuloandika, kwa sababu ikiwa yeo ndio mwisho ni maana yeo ni final, na dasturi final saa nyingine zile timu zikiwa hazikufungana huwa kuna extra time, na pangine extra time ikiwa hakufungana huwa kuna na penalty tano tano. Kwa hivyo tumalize, kwa sababu hatujui mwakani tutaonana au hatuonani. Muhadhara kama huu au mihadhara iliyotangulia tu wote hunu bena kwamba umekuwa haukuwa, hayo ni maoni yenu. Ni mihadhara muhimu ambapo zataka zitukuliwe zile cassette, zipekwa majumbani, watu waelewe maudhui yote yaliyozungumzwa. Ingawa hatufanyi ni biashara, sababu biashara msikitini haifai, lakini tuwahimiza watu wanunue cassette, kwa sababu hapa mpaka mwakani, hapa mpaka kesho tu, wiki, mwezi tu, tunaweza pengine mmoja wetu ghafla ikawa ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kisha ikaambiwa tena mashallah ndio alotoa muhadhara wa mwisho, au mashallah alikuweko kwenye muhadhara wa mwisho, mwakani hatunaye tena. Kwa hivyo ile fursa tukiipata vata tuimalize, kwa sababu mwakani ni bahati nasibu, ni sute, ni baadhi yetu. Baada ya kuwaeleza wanazuoni kama hawa, sasa wajibu wetu sisi Waislamu, huu Uislamu ulongia tuutumikie kinamna gani? Tuna dharura tuutumikie kama sura waliotumikia waliopita, kwa kusoma, kwa kuandika, kwa tabia. Miongoni mwa wanazuoni walikuwa wana tabia walioweza kuueleza Uislamu kwa tabia zao ni Said Ahmad al-Badawi, mwenye Badawi. Mwenye Badawi alishtakiwa akamwambia mwenye, kuna watu majirani zetu pale, na mimi nawajua watu wenyewe, nimewaona ujanani sana, walikuwa hawaswali kabisa, hata kwamba hawaswali jamaa, hawaswali kabisa. Akashtakiwa akaambiwa mwenye, watu wale hawangii msikitini. Sasa hakwenda kuwashambulia, angalia tabia ya uongozi. Na sisi kama duati, kama wanafunzi, yataka tuwe na tabia kama hizo. Hakwenda kuwashambulia, ilikuwa ni watu aila mzima, familia. Akamwambia, nyinyi badali ya kuwata kuswali hapa Riadha, msikiti wenu jiranini, mwafanya kazi hapa hapa, mwenda kuswali misikiti ya mbali, mwatu watapweke yetu hapa. Wale wajua kwamba wao hawaswali, wakaona wametumiliwa lugha ya kiustaarabu, basi hawakukosekanwa tena katika msikiti kwenye jamaa. Sharif Said AlBeidh Alikuwa na rafiki yake Uganda. Alipokwenda kumtembelea akamuona yule rafiki yake, wale watumishi wake hawali pamoja naye, kwamba yeye ni mgeni, kumepikwa mno zitu zizuri zizuri. Akamwambia mwenyeji wake, waite na hawa watumishi tule pamoja. Watumishi wakawa hawataki, hawakuzoea, na Sharif Saidi hakukubali mpaka wakala wote, ilikuwa sio Waislamu. Basi kabla hajasafiri Sharif Saidi, wote walipiga shahada kwa sababu ya tabia njema ya kuketi kuwala na watumishi, kula na watumishi. Al-Habib Ahmad al-Mashhur bi Taha al-Haddad alipofungua duka lake Uganda, ilikuwa anunuao kitu humwengeza. Mtu amenunua mtee atampa na sukari, mtu amenunua sukari atampa na majani, mtu amenunua hiki atampa na mafuta, mpaka watu wakawa wamkurubia na kupenda na kununua zitu kwake, wakasilimu walojali wakusilimu kwa sababu ya tabia njema. Sheikh Hassan Shirazi, Sheikh Hassan bin Umair Shirazi wa Tanzania, kuna bwana alimuuliza suala, na alimuuliza kusudi kwa sababu ule bwana alikuwa ana rafiki yake haswali. Akamwambia Sheikh Hassan, je, mtu tariku swalati hukumu yake ni kufanywa kitu gani? Sasa huyo aliouliza aliona kwamba kutatoka majawabu makali makali ili amjereshe yule rafiki yake. Sheikh Hassan kwa busara yake, ikiwa alijua hakujua, alimwambia tariku salati mshike mkono uende naye msikitini mkaswali nyote, hakuna tabu. Huyo aliouliza alikosa zile jawabu kwamba ni kafiri, atangiwa motoni, mtu hafai kula naye. Mshike mkono tariku salati uende ukaswali naye. Hawa ndio wanazuoni waliotumikia Uislamu kwa tabia, kwa elimu, kwa kuandika. Na isitukuliwe kwamba tumewataja hawa ni mababu. Masala ya ubabu ya watu mbali ni masala mtu amefanya. Qur'an atuambia waqul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Tendani, Mwenyezi Mungu ataithubutisha, ataiona kazi yenu na mtume ataiona, wal mu'minun, na sisi. Sasa tukiyataya haya, twataya kazi zao ili na sisi tujaribu kwenda nyendo zao, ingawa hatutosikilia hata uchri wa mi'shar. Lakini shairi atuambia in lam takunu mithlahum fatashabbahu inna tashabbuha bilkirami falah, kiwa si kama wao basi ifananisheni, ngamu utapata moja katika 10. Sababu mtu kuifananisha na mwema ni kuoka, yani ni kufaulu. Sisi tuna dharura ya mambo kama haya, hasa kwamba tumeupokea Uislamu kama sura uliopokewa na wanazuoni waliotangulia. Kadhalika tukiyazungumza hayo, tunao wanazuoni ambao kwamba tunao hai mpaka sasa. Kwa mfano tunaye mzee wetu Sharif Karama Said Muhammad An-Nadhir, tunaye Al-Allama Ustadh Harith na wengine na wengine ambao kwamba kuwataja atakuwa ni marefu. Mwenyezi Mungu awaweke, awape umri na afya, na waliotungulia Mwenyezi Mungu aweke mahali pema, ma'an nabiyina wasiddiqina washuhada wasalihin. Sisi wajibu wetu ni kufanya kama sura yaliyofanywa na hao, lakini kwa sababu tuna mapungufu mengi, yeye husimama mtu ikawa ataka kuslimu, wallahi ukawa wamkimbia, kwa sababu hawa wenye kuslimu si wote kwamba wasilimu kwa nia mzuri. Kuna wengine wasilimu kwa sababu ya umaskini, wataka kupata. Sasa na sisi kwa sababu hatuna zituo za kuwafundisha wale wenye kuslimu, saa ingine huyo mtu akataka kuslimu ukamkimbia, ukaona kwamba huyu nikimsilimisha ataniambata mimi, na mimi sisi wakumwe, sisi wakumpeka. Twashukuru ndugu zetu wamejaribu kufungua zituo za hawa almuslimuna aljudud, Waislamu ambao kwamba ni wapia. Wakislimu hupekwa, wakafundishwa yalokuwa wajibu, wakafundishwa ya dharura, Kwa miaka miwili mtu akawa ameufahamu Uislamu. Lakini kwa matatizo yetu sisi mashekh, sisi ambao kwamba twavutana kimadhhabi, sisi ambao kwamba twavutana kiakida, basi tuona tukisa kumsilimisha mtu kwanza twataka kumtia kwenye dhehebu letu, hatutaki kumfundisha Uislamu. Tuko tayari tumtoe mtu kwenye dhehebu hili atiwe kwenye dhehebu hili, lakini hatuoni dharura mtu ambaye kwamba si Muislamu tumuwete katika Uislamu. Imekuwa twapotewa na Waislamu kwa sababu ya mivutano yetu ya mambo ya furui, mambo ya far'i, ambayo kwamba kila mtu ana hoja zake. Hiyo twapotewa na Waislamu ambao kwamba wataka kusilimu kwa sababu hatuna zituo za kuwapeka. Alhamdulillah, kwa karibu kumefunguliwa kituo Amkeni, jamaa wamefungua kituo hapa Masjidi Quba, kimefunguliwa kituo cha tatu huku Malindi Kakuyuni, ambapo asilimuo hupekwa akafundishwa Uislamu. Sasa sisi tusiweni ni maji yaliyotuama. Maji yaliyotuama ni ule mtu ambaye kwamba yeye hauendei mbio Uislamu. Unajua katika kawaida kuna mtu alim na kuna mtu dai, kuna adduat na kuna alulama. Adduat ni wale wakimbiao kuwafuatia watu na kuwasilimisha na harakati na hili na lile, ukawaona wameingia katika mawanda yote ya Uislamu. Hawa ni duat, si lazima wawe ni wanazuoni. Yaweza kwamba mtu ni mwanaharakati, akishindwa atarudi kwa mwanachuoni aulize fatwa, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Na kuna wanazuoni ni wale waandishi, ni wale madarasa yao ni msikitini, ni wale waadhi wao ni siku ya Juma, hawana harakati yoyote. Na Waislamu wawahitajia wote. Waislamu wahitajia wanazuoni ulama, na wahitajia adduati ambao kwamba watataharaka. Kwa sababu ya kutotaharaki kwetu imekuwa sasa twawakosa watu kuwasilimisha, twawaona hawa hawa walioslimu tuwatie katika madhehebu kuliko kuwathubutisha katika Uislamu. Yeo wasilimuo hasa wasokuwa Waislamu, wazungu mathalan, husilimu kwa sababu ya lengo fulani, kwa sababu ya kutaka kuoa. Na Qur'ani yatuambia wala tankihul mushrikati hatta yu'minna wala amatun mu'minatun khairun min mushrika walau a'jabatkum wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu wala 'abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum ulaika yad'una ila aljanna ulaika yad'una ila an-nar wallahu yad'u ila aljannati wal maghfirati bih. Msiwaoze watu ambao lengo la kusilimu kwao ni kuoa, na ndio hawa wengi ambao kwamba ni wageni wasilimupo hawasilimu kwamba wautaka Uislamu, wasilimu kwa sababu lengo lao ni kuoa. Kwa hivyo ikiwa tumemwelewa mtu lengo lake ni kadhaa, ni kama sura alionena Mtume sallallahu alaihi wasallam, waman kanat hijratuhu lidunya au imraati yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Ndio nakumbuka marhum Qadhi Sheikh Goso kulipotokea amu mzungu ataka kusilimu kwa sababu ataka kuoa na akaelewa, ingawa Uislamu umetuambia tuhukumu dhahir sisi, umirna an nahkuma bidhawahir wallahu yatawalla sarair, lakini Sheikh Goso kwa jitihadi yake aliwaweka wale familia ya kike upande mbali na akamweka ule mzungu, kisha akaifanya hungia huku akitoka huku, akamwendea ule mzungu akamwambia, bwana, hawa hawataki tena kumwozesha binti yao, sababu ule binti amenena ataka kuendelea kusoma. Sasa je, wewe wasemaje? Ule mzungu akamwambia, basi na mimi sitaki kuoa. Sheikh Goso akamwambia, basi na mimi sikusilimishi. Taban sisi hatuwezi kumtafiti mtu lengo lako la kutaka kusilimu, lakini ukiweza kuhakikisha umeona kwamba mtu lengo lake si Uislamu, usiwe na haja ya kumsilimisha. Lakini ni makosa saa ingine mtu ikiwa ataka kusilimu Uwe utamtafiti lengo la kusilimu, wafanya kazi wapi, una shida gani, wataka nini wewe mpaka kuwa Muislamu. Sisi mtu ataka kupiga shahada tutampigisha shahada, na mtu ikiwa ataka kusilimu hatufai kumgoja shekhe wala mwanachuoni wala kadhi wala sharifu. Ataka kusilimu mtu husilimishwa, kwa sababu ikiwa ataka kusilimu ukawa wewe utamgoja shekhe, basi lao afa mtu ule kito utatukua wewe, kwa sababu hukumsilimisha. Kwa sababu kumsilimisha mtu si kitu kizito. Mpijishe shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, umfundishe maana yake, umfasirie, umpe kitabu mafundisho ya swala, kwa sababu swala ndio nguzo ya mwanzo ambayo yatakiwa. Kisha mfundishe zaka, somo, hija na mangine. Kisha ukimwona ameviva, basi sasa mvute untie kwenye dhehebu lako. Lakini mtu maskini haelewi la kutwa wala la kuwa, haelewi la kuvuli wala la kushoto, wataka kuntia kwenye dhehebu lako. Ndio ukaona twashindwa, kuwavuta wasokuwa Waislamu. Mpeketoni ni eneo la Amu. Sasa kuna makanisa 65, kuna misikiti mitano, misikiti mitano kwa makanisa 65 na pengine zaidi kama. Kwa sababu gani? Hatuna harakati za kwenda kuwasilimisha, na wataka kusilimu, lakini ni kama sura tuliyoeleza, baada ya kusilimu hatuwaelewi tuwapeke wapi, hatuzunguki tukaangalia namna gani tutawatia katika Uislamu. Sisi tumeshughulishwa, hili lafaa, hili halifai, hili ni haramu, hili ni halali, hili ni sunna, hili ni bid'a. Watu wako katika mobaili, kuziunda mobaili na kwenda mbinguni. Sisi tuko katika talqini na khitma. Mwenyezi Mungu atupe imani thabit tuweze kuutetea Uislamu wetu. Mwenyezi Mungu atupe jawabu nzuri na tabia njema ya kuweza kuwavuta wasokuwa Waislamu, kwa sababu tabia zikiwa ni mbovu ndio mara nyingi huwafukuza watu katika Uislamu. Angalia kulitokea kisa Saudia katika kumaliza muhadhara, ingawa Saudia si Afrika Mashariki wala si katika Sawahil, lakini kisa ambacho cha kusikitisha, Mfelbini alikuwa akifanya kazi kwa tajiri hao ambao kwamba tuambiwa wako katika mii ya Kiislamu Al-Haramain, hao ambao kwamba wataka kutuwekea $500 na 40 za Mungu mbwa haki za dhulma tu. Ule aloslimu Mfelbini akamwambia tajiri yake, basi wata na mimi nataka kwenda kuswali, sababu aliona kule akislimu ndio atapendekeza zaidi. Ikawa sasa huswali zipindi zitano kwa jamaa. Basi yule tajiri yake alimwambia sasa tutakupunguzia mshahara kwa sababu nyakati zako za kazi zimekuwa fupi. Badala ya kuongezewa akapunguziwa mshahara. Tabia hizi ndio za wafukuza watu katika Uislamu. Tabia mbovu, tabia chafu. Lao si Maka na Madina hakuna angalokwenda, lakini kwa sababu hatuna budi tunataka hija kama sura alozungumza al-akh Muhammad, Ustadh Muhammad yana, ni harameni, ni dhuyuf arrahman, lakini tabia zao hazivutii kabisa. Sasa kwa sababu wameitia katika matatizo yaliyoko ya Iraqi na Falastini na Libya na Syria, wamekuwa wao na dola ya Qatar watoa pesa nyingi kusaidia mambo ya siasa, waanza kufukarika Saudia na Qatar. Imekuwa tufanya kitu gani? Ngoja tuwasondeni Waislamu damu. Atakao kuya Maka lazima atoe dola 540. Mwenyezi Mungu atuepushe na tabia mbovu kama hizo. Mwenyezi Mungu auinue Uislamu kila mahala katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu awarahamu wanazuoni wetu waliotumikia Uislamu. Mwenyezi Mungu atupe imani kamili tuweze kuyafanya angalau robo yalofanywa na waliotangulia. Rabbi fanfa'na bibarakatihim wahdina alhusna bihurmatihim wa amitna fi tariqatihim. Allahumma ij'alna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun, waj'alna min hizbika fa inna hizbaka humul muflihun, Waj'alna min awliyaika fa inna awliyaaka la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Sitoendelea sana na dua kwa sababu mimi ingawa nina umri kuwashinda waliofanya mihadhara wote, si elimu zile musikiazo alama, si alama, usitie shada, ni alama. Alama ni alamatul ilmi, sio alama. Lakini Mwenyezi Mungu atufanye tuwe maalama. Allahumma ij'alna khairan mimma yadhunnun waghfir lana ma la ya'lamun. Tutamwatia Sharif Taha hapa atutilie Fatiha, na tutamwatia Ustadh Badru atie taaliki. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe umri na afya, tuonane mwakani. Lakini darsa zaendelea. Sisi tuna darsa kila siku ya Juma Msikiti Nur baada salati al-maghrib. Kwa atakao kufuata mihadhara itakao kufuatia, falyatafadhal maajuran mashkuran. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.